MZEE wa UTOPOLO, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa kaka, uko vizuri kaka?
Uko vizuri, upo vizuri?
Ah kaka, mimi baba niko vizuri tangia tulivyocheza ile mechi dhidi ya Tanzania Prisons, baada ya kumpa kibajaji pale KMC Mwenge, ikabidi nifunge safari sasa kumfuata ambaye alikuwa anajiita mbabe kwenye ligi kuu Tanzania bara, Pamba Jiji. Alikwenda mtoto wa Mudi CCM Kirumba, Pyang sare Kijola, akaja Azam yake mfunga madishi shoga yake, Pyang sare Kijola. Watu wakasema Pamba Jiji kashindikanika, timu za Dar es Salaam zote mbili kazinyamazisha. Bado huyo mkurungwa ambao ni mimi sasa, maana mkurungwa Tanzania ni Yanga. Kwa hiyo Yanga tulipokwenda ile juzi ile goma likachezwa jana pale, Pamba Jiji kaonja joto ya jiwe, kaacha ndala pale. Kala kibajaji naye mwenyewe kama kasimama pale kama za Tanzania Prisons. Alafu ukiangalia sasa hivi katika mechi mbili ukitaka kujua Yanga ni hatari, tunacheza bila striker. Yaani Yanga ina jeuri, inacheza bila striker na wafungaji wote wa magoli. Kwanza mechi ile ya Tanzania na Tanzania Prisons wamefunga viungo. Ukija mechi ya jana dhidi ya Pamba Jiji anajifanya mbabe na kati ubabe wake anatamba kwa mtoto wa Mudi na yule mfunga madishi, tumecheza bila striker. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tunaposema kwamba hii inaitwa survival game, kwamba kwenye hizi lala salama, kwenye hii kusogelea ubingwa hii, kuna mtu atakwenda kutapika nyongo uwanjani. Na sasa mtoto wa Mudi nahisi mpaka hapa kasharudi miguu kama miguu minane hivi nyuma hivi, kwa sababu Njia nyeupe, njia ni nyeupe, kwa sababu ukiangalia lile pila lake la kombolela anaopiga, mimi naona mtoto wa Mudi kombe tayari kashalitapika tayari, kwa sababu kipindi kile tunashona zile sare sare, watoto wa Mudi walikuwa wanatucheka kweli kweli.
Anajipunguza mwenyewe.
Sasa wao walikuwa wanatucheka mzunguko wa kwanza, sasa yeye mzunguko wa pili ndo zamu yake, alafu mzunguko wa pili ndo lala salama. Yani ubingwa wa Yanga naona kweupe baba. Sasa hivi tunatandika, tunagaragaza tu zile timu ambazo zote mtoto wa Mudi kachemka kule kote na kwenda kuchukua point tatu. Azam FC ni shona sare yule. Sasa subiri mzunguko wa pili kama sijaenda kuomola point tatu muhimu. Tunahakikisha kwenye michezo yote itakayofuata huko mbele huko kote, kila anayekutana naye ni kwenda kuwabufua tu mpaka ubingwa. Kwenye vile vikao viwili vilivyofanyika pale Jangwani pale, sidhani kama kuna mtu ambaye atajua kabisa Yanga katika kupoteza michezo hii, mchezo uliobakia kwa vikao vile, sidhani Yanga atapoteza matatu sare. Sasa hivi ni kwenda kuwabufua tu mwanzo mwisho, kama unavyomwona mtoto wa Mudi sasa hivi. Sasa hivi mtoto wa Mudi anailia penalti, lakini amekutana na waamuzi ambao wanasimamia sheria 18. Angalia kwenye mechi ya Azam FC mfunga madishi, Pyeng anadai penalti kule, na wakati tukiangalia ile penalti ya mchongo, ndio maana yule Arajiga yule alitafsiri mpira miguu kwamba mpira kiume, tumia nguvu au uwe strong, kula chakula kilichokuwa strong. Wewe unakwenda unajigofya gofya, unadondoka, unataka penalti. Why? Angalia kwenye mechi ya jana tena, Pyeng Kijola. Kwanza sio Kijola, mtoto wa Mudi alishakufa. Sio nielewana sije. Lakini kama sasa sana nani yule Azam FC alibebwa na yule nani Arajiga. Haya tuwaulize wao jana kule kabebwa nani kule? Maana tusitake kupepesa pepesa sana macho. Maana anasema Azam FC kabebwa na Arajiga. Haya jana kabebwa nani? Goli la halali kabisa mpaka watu ambao wapo Idifu Karenga huko kote huko. Huko ndio Karenga kwetu Iringa kule. Wameniambia bwana hilo ni goli halali, na wewe mwenyewe ukienda ukiangalia ni goli halali. Lakini unaona mtoto wa Mudi kabebwa, vinginevyo alikuwa anakandwa. Na ndio maana mimi baada ya mechi ya jana kuisha nikasema ndio maana mechi ya kwanza alikimbiaga kwa sababu walishajua kabisa mtoto Mudi anakufa, na ndio maana jana ile wakaamua kumbeba Rose Muhando zikatembea pale. So anasema Arajiga hawana bahati naye. Hivi ndugu zangu habari, mimi nawauliza, wanaposema Arajiga hawana bahati naye, hivi kati ya Arajiga na wale mechi iliyochezwa kwa Mkapa pale akiwa yeye mwenyeji, sasa kungutwa na wale Azam FC kama wafunga madishi. Alafu sasa wanasema Arajiga hawana bahati naye. Arajiga ndio ana bahati naye kwa sababu ametoa naye sare. Huyo aliochezesha kwa Mkapa alikufa. Uongo ndugu zangu? Ah, nani ana bahati naye? Haya jana kule bila mwamuzi kumbeba mtoto wa Mudi alikuwa wapi kule? Kwa hiyo waamuzi wanambeba mtoto wa Mudi, sio naelewana sijui. Kwa sababu ukiangalia mtoto wa Mudi pila anaopiga hivi, unakwendaje kuchukua pointi tatu kwa timu ambayo haijafungwa mpaka sasa hivi Pamba Jiji? Ukiangalia hata kwenye ubora mpaka sasa hivi Pamba Jiji uko bora, mtoto wa Mudi anacheza pila kombolela kule. Pamba Jiji ana wachezaji, mtoto wa Mudi ana wachakarikaji. Hivi unakwendaje kuchukua pointi tatu mbele ya kikosi cha Pamba? Wewe una wachakarikaji. Unakwendaje kuchukua pointi tatu? Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi waache muhemko. Yaani wanaotaka ubingwa na wakati wachezaji hawana. Ili uende ukachukua pointi tatu muhimu, nitakuwa na wachezaji waliokuwa strong. Unakwenda na wavulana kaka.
MZEE wa UTOPOLO, si yupo pale Libasse Gueye, huku kuna Oura au nyewe mnatamba sasa hivi na Okello?
Ah kaka, habari ya mjini sasa hivi ni Okello kaka. Na mtu ambaye alikuwa anapigwa madongo anasema Okello tumepigwa, watu wanasema tumepigwa. Niona ni Okello. Angalia mpaka sasa hivi. Man of the match kwenye yale maassist yale. Angalia katoka kule na assist tatu katika magoli yote matatu ya jana. Yote kahusika Okello. Kwenye mechi ya juzi dhidi ya Tanzania Prisons zote kahusika assist pale. Na magoli juu. Kwa hiyo unaonaje kwenye mechi ya tuliocheza na Tanzania Prisons kule alikuwa man of the match Okello. Jana kahusika kwenye assist tatu. Katoka kule na wanasema Kama ungekuwa ni magoli kwamba angeondoka na mpira pale. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba Aaron Okello tulivyowaambia ni Haaland mtupu, ni Haaland mtupu kweli kweli. Kama unavyoona sasa hivi jiji lote kimya, habari ya mjini Okello. Sasa huyo wa Besa Gesi ndio alikuwa anadai hivi penalti pale. Mchezaji bora hadai penalti, sijui unaelewana sijui. Mchezaji aliyokuwa mzuri, aliyokuwa strong hadai penalti. Lakini ukimwona mchezaji anadai penalti, humo hamna mchezaji, humo mmepigwa. Huyo nani, huyo nani, nani huyo kibabage mwenyewe. Unaona sasa hivi anacheza mpaka anajikomoa mpaka anajimaliza. Muda wote anaambia anapasuka yeye vichwa tu. Angalia amepasuka tena jana kule. Kwa hiyo waache mihemko, kutaka ubingwa lazima uone wanaume. Huwezi kwenda kutaka ubingwa na wakati una wachakalikaji. Nenda kutaka ubingwa kana, na ndio maana kumbe anazililia zile pointi tatu nani, zile pointi za nani? Za Damaro. Tuambie Damaro ni Mtanzania na hivi tumetoka jana Misungwi ule. Kule Mwanza kule.
Ndo kwao.
Kwao, mimi mbona nimeenda mpaka kwa babu yake kule. Nimeenda kumsanga Mwangaluka. Tulishamala. Kwa hiyo yule Damaro ni Mtanzania.
Shikilia hapo hapo kwa Damaro mzee wa Utopolo. Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wanasema ya kwamba wenyewe timu yao sio ya mahakama. Simba iachane na kesi ya Damaro, irudishe timu uwanjani. Wanataka pointi tatu, wanataka ubingwa, hawataki kesi.
Waambieni hivi, tunataka pale walipokuwa wameanzisha, kwani walioanzisha swala la Damaro nani? Kwani walioanzisha swala la Damaro ni nani? Wale tayari washaona hali mbaya. Na unakwendaje kushinda kwa Pamba Jiji na wakati wewe unataka pointi za mezani au unataka kombe kama wale wa Morocco wale, yani kombe la mezani. Kombe la, unaambia jasho la mwanaume toka lili kalio, na ndio maana tuliwaambia watoto wa Modi, hii kesa mnakoipeleka tutaona mwisho, mwanzo na mwisho wake. Mwisho siku sasa hivi wanakuambia habari ya Damaro tuachane. Na mimi hivi wakati yupo Singida, hivi kaza kuchezea wapi? Si Singida kule, kwa Singida kule hawajamuona kule. Lakini alikuwa kwa akiwa Singida Mtanzania, tia huko Yanga sio Mtanzania. Kwa hiyo tuambie Damaro tunaona na hata nimeongea na askari hao wa wahamiaji. Wanasema Okello ni Mtanzania, ni Msukuma pia kutoka pale Mwanza, wilaya ya Misungwi. Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi hawa wanataka zile point kwa sababu washachungulia katika vile vikao viwili walivyofanya viongozi wa Yanga. Wanaona kabisa hivi vikao viwili, wewe sare tatu unafikiri viongozi siweke kikao. Vile vikao vilivyofanyika na hapa kupoteza Yanga pointi moja ama tatu, hapa shughuli ngumu. Hapa ni nini tutake pointi tatu zile nini, anyang'anywe pointi. Hapa anyang'anywe mtu kaka, na akinyang'anywa mtu pointi, hata theluthi ya pointi ligi yenyewe inafia hapa hapa. Wewe watu wanapokunjaga vinjunga kama vile watu wanatoka jasho. Kama mimi nimetoka Dar es Salaam, nimegonga gonga sana mijoka joka na vipaka vipaka kufuata pointi tatu kule Mwanza kule. Leo wewe uondoka. Hivi wewe juzi mimi nimetoka hapa juma ngapi? Tangere mechi ya Tanzania Prisons. Siku ya pili yake nimeanzisha safari ya kwenda Mwanza kufuata point tatu. Toka siku narudi leo wiki nzima nyumbani mimi sionekani, nakesha kwenye magari. Wewe tunagonga gonga sana vipaka njiani kufuata point tatu mimi. Leo wewe uende ukakate point tatu. Mimi naandamana mimi kaka. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, wao na wachezaji wakitaka kombe, yale lazimisha kuchukua kombe. Misiri ya kumlazimisha ng'ombe aingie kwenye kibajaji ni kitu ambacho hakiwezekani kaka, waambia wapambane. Huwezi kwenda yule mchezaji yule nani, yule mchezaji wao yule nani, Mwaselemani Mwalimu. Yule mwalimu yule ana maajabu yoyote, ndio maana mwalimu anatamba huko kwa watoto, anatambia kijijini, ukija mjini huku habari ya mjini ni Okello. Mwalimu nani bwana Libasa ge nani kaka? Waambieni watulie, tuliwaambia tunachukua ubingwa back to back mara 10. Hiyo mara tatu mara 4 mbona chache? Waambieni kipindi hiki wao watulivu kwa wachezaji wa wachakalikaji wanaopiga pika kupiga kombolela. Sasa tuwaambie kiwanja kilichomshinda, waambieni wanaume wameenda kuchukua point tatu muhimu. Baba kwanza watoto muda wanataka kutuwangia ile mechi ya juzi kama walivyowafanyia nani wale? Nani wa TRA walibwaga bonge la mvua kule Arusha kule. Mwisho siku mechi kaahirishwa. Ja juzi walitaka kutubwagia mvua, wewe mimi nikagonga gonga vibuni nikamwambia babu kutoka Iringa mimi rais wa keke wote Tanzania, toa hii mvua. Baba mvua ikagandishwa juu kwa juu huko. Baada ya mechi kuisha piem piem piem, watu hawajaondoa hata unyayo uwanjani. Mvua hata ilikotoka huku jua linawaka huku mvua inanyesha, wingu linakusanyika huku mvua inanyesha. Tukamwambia watoto wa Mudi, lakini hapa wameshindwa wamelegea. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi tunapambana kweli kweli. Sasa basi sasa katika zile mechi zote ambazo nilitoa sare mimi, sasa kanicheka na mwenyewe mwambieni amefanyaje, ameenda kutoa vijola kule. Azam nilitoa naye sare kanicheka, mwenyewe kaenda kushona kijola. Juzi kacheza na jana kacheza na TRA nilitoa naye sare, naye mwenyewe kaenda kutoa kijola. Kwa hiyo baba, mimi sasa hivi nataka nifungue duka la madera aka vijola. Maana naona sasa hivi nitapata hela kwa sababu mnunuzi yupo tayari. Baba, vijola sasa hivi inanunulika. Mtoto wa Mudi sasa hivi ananunua vijola si mchezo. Na tuambie vile vitambaa anavyovishona. Kuna shughuli wapi atualike. Na ikiwezekana tuwaulize hii shughuli watakwenda kuifanya eneo gani, na kile kitambaa ambacho wanazidi kukishona tuambie kinatosha, tuendelee kukiongeza upana. Sasa naona vile vitambaa vile naona vina shughuli yake, na shughuli yenyewe lini ujue? Kesho kutwa wanakutana na yule yule walioshona naye kijola kwenye ligi kuu Tanzania bara, Mgogo na Dodoma Jiji huyo.
Majiji.
Sasa hiyo mechi anaenda kufa hiyo. Alafu bora huko kwenye ligi kuu pia sare, huko naambulia pointi moja, ila huko kwenye FA huko huko kidundo mwanangu nje. Na kama msipogongana wenyewe kwa wenyewe, msipopunyuana, baba inagonga miguu ya mtu mzima pale. Baba penalty, mtoto Mudi mechi hatoki, na Dodoma Jiji anamsubiri kwa hamu kweli kweli. Na kwa taarifa za ndani ninapozisikia, Mtoto wa Mudi baada ya kushona kijola pale Arusha alitaka kuirudisha mechi Meja Isamuhyo, Dodoma Jiji amegoma. Akamwambia wewe mwenyewe ndio umeuchagua uwanja wa huku nani Arusha Sheikh Abedi, kwa hiyo goma linapigwa hapa hapa, mtoto wa Mudi hoi. Na wewe na kweli wewe Dodoma Jiji kashatoa oda ya mahoteli kabisa kule. Leo hii aanze kurudi tena mechi kesho kutwa aje kurudi da. Kagoma. Mtoto wa Mudi anajua kabisa hiyo mechi hachomoki. Alafu sasa katika uwanja ule ule anakwenda kucheza na Dodoma Jiji kwenye FA, anatolewa likiwa bado lina mawenge mawenge. Siku mbili kabla, siku mbili baadaye Fountain Gate huyo hapa. Mtoto wa Mudi hiyo mechi nao anakufa. Tuambie wana Yanga wote waandae jezi tu za kukabidhiwa ubingwa kaka. Mtoto wa Mudi ana maajabu kaka.
Malizie na hili mzee Utopolo.
Njia nyeupe.
Chobwedo inasemekana Young Africans tayari mmeshapiga lada zenu pale na mkataba wa awali mmeshamsainisha. Vipi kwa Chobwedo? Anastahili kuja Young Africans?
Kaka, unajua ngoja nikwambie kwanza Yanga ukiangalia kiundani na kwa macho yangu ya nyama au hata mwenyewe ukitazama vizuri, kwanza hiki ni chuo kaka. Kwa sababu huwezi kwenda chuoni alafu ukatoka mbumbumbu. Sio unaelewana? Unatoka mtaani ukiwa mbumbumbu ila ukifika chuoni ukitoka tu unabugua kama yote. Kwa hiyo niwaambie viongozi wa Yanga au mashabiki na wanachama wote wa Yanga, Chobwedo tunaye na tunatamba naye. Ni mzuri kweli kweli yule mwamba. Kwa hiyo nimwambie kama rais, nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, nimwambie karibu kwenye timu ya mabingwa, karibu kwenye timu ya makombe muda wote. Na mimi nitakushangaa mchezaji mzuri kama yule aende wapi? Aende kwa watoto wa Mudi, kwa wafunga madishi? Lazima aje kwa mabingwa. Kwani hataki kunyanyua kwapa? Amuoni mwenzie Israel Mwenda yule pale anazidi kunenepa tu. Kwa hiyo nimwambie yani huyo sasa itakuwa msimu ujao, sio msimu huu tena. Huyo ni msimu ujao. Kwa msimu ujao Chobwedo tunaye na tunatamba naye. Niwaombe viongozi wa Yanga saini ya Chobwedo. Yani wala hata sifikiria fikiria akaanza kuuliza uliza kwa babu kwa bibi. Weka wino pale. Kwani nani Okello alikuwa anasema kwamba tumepigwa, si huyu hapo. Yule pale unaambia kakutana na Akulungwa, kakutana. Wewe sasa hivi Mola yupo pale, anashirikiana na kocha wetu. Wewe unafikiri wachezaji kwa nini wasiive? Baada ya kuja Mola unaona timu yote sasa hivi imebadilika. Tena huyu kaja na mfumo kwamba tunatumia nini? Tunatumia viungo watupu. Na ni ukiangalia katika magoli yote yanatokana na viungo. Kwa hiyo bado tunaenda tunatamba naye. Niwaambia wana Yanga msimu ujao tunaendelea kunyosha kwa pato. Tukiwaambia kwamba tunasajili wachezaji, hatusajili wachakalikaji, basi ni sisi. Wewe unaweza kumchukua Chobwedo na hela zako za chakubanga chakubanga hizo, Chobwedo aende kwa watoto wa Mudi kwa wafunga madishi. Kwani yeye haoni? Eh bwana, kwani wewe uogopi mtoto wa Mudi? Tukutane msimu ujao au tukutane mwezi wa 5 kwetu kwa mkaange tena. Mtoto wa Mudi ana maajabu kaka. Wewe ngoja tuendelee sikupepea kama kumbe kumbe namna. Wakati mtoto wa Mudi analia, sisi tunapepea kumbe kumbe tu namna hiyo. Bana, tukutane kesho KMC dhidi ya TMA kwenye FA. Huyu lazima ale nyingi 8.
Shukrani sana.
Palipomshinda mtoto wa Mudi, waambie wanaume wa Kurungwa tumechukua point 3. Hizo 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 tatu.